Bana, pambano la raundi 8 limetamatika raundi ya pili na mtaalam Karim Mandonga analimaliza pambano kwa staili. Tunataka tusikie nini ambacho anakizungumza kuhusiana na pambano hili. Karim Mandonga, wanachato wamepata burudani ile ambayo ulikuwa umewaandalia.
Ya, namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika baraka zake. Namshukuru sana Mheshimiwa Katwale, mkuu wa wilaya wa Chato. Namshukuru sana hayati rais wetu Baba John Pombe Magufuli. Tumefika leo na tumetambika kwenye mizimu yake. Kwa hiyo tulichokiomba imeonekana kweli tuna nia na tumefika Chato. Kwa hiyo wanachato wote nawapa shukrani kubwa kwa kutusapoti. Mungu awabariki sana kwa juhudi zenu. Mandonga Mtukazi nilosamilia sasa limekamilika.
Bana Mandonga, kuna ngumi ambayo ulisema imetoka kuasi, ndio iliyotumika kumaliza hili pambano leo.
Yaani machungu nilokuwa nayo kwa sababu muda mrefu sijacheza mechi, nikawa nimepumzika kwa sababu itakiwa nicheze Chato tarehe 26, lakini ikabadilisha ikawa tarehe 2 mwezi wa 12. Na kwa hiyo nikasema kabisa Chato lazima nipeleke zawadi ya ngumi kali, ambayo ngumi hii inaitwa Mlungula. Hii Mlungula ni ngumi ambayo ya mauaji. Ngumi imetoka msituni hiyo. Hiyo ngumi ukikutana nayo tu kaka unapoteza maisha. Ndugu yangu ana bahati. Yaani ana bahati. Kamuona Israeli kamchungulia alafu katoka. Lakini alikuwa anakwenda jumla chamala huyo.
Unadhani ni nini ambacho kimemsaidia kutokutana na Israeli?
Akichomsaidia katika zile baraka tulioenda kwa John Pombe Magufuli Mheshimiwa Rais kwenda kuomba kwa baba hayati, lakini bila mheshimiwa asingefika huyu Chato, kaburi lake lingebaki hapo kwa baba.
Bana Mandonga, kituo kinachofuata ni kipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kituo kinachofuata cha Mada Maugo. Mada Maugo ajipange, ajisikilizie. Kazi anayo. Huyu anasema mbunge wa Chato, huyu sio mbunge wa Rorya, sio nini. Huyu mimi namjua, huyu ni Mjaluo na adhabu yake ataipata. Nimeshamtangazia ngumi yake inaitwa Firestone. Mada Maugo anajua mimi nani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Bana, Mada Maugo yuko mbele yetu, anataka kujibu hiki ambacho anakizungumza Karim Mandonga. Mada Maugo, umesikia kauli ya Karim Mandonga, anasema wewe ndio kituo kinachofuata.
Nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla, mimi kama King Mada Maugo, Mandonga ananifahamu. Na nimemwambia kwamba ngumi yangu inaitwa Ndukulusukucho. Hiyo ngumi hiyo ni balaa. Hiyo ngumi haitoki salama. Nimwambia Mandonga kwamba namuonea huruma sana kwa sababu Mandonga ananifahamu na ngumi yangu, na bahati nzuri marafiki zake wote nimeshawapiga. Niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba Mandonga ajiandae kifo. Nimeangalia alivyocheza hapa, ndugu zangu, mimi natoka kanda ya Ziwa. Huyu nampiga na namuua. Asanteni sana. Mimi sio mwongeaji.
Karim Mandonga, Mada Maugo anasema anapiga na anaua.
Yeah.
Kile ambacho wewe umeshindwa kukifanya leo ndicho anachotaka kukufanyia wewe.
Nasema hivi, mimi sinaga maneno mengi. Maneno mengi nayo nje ya ulingo. Nikiwa ndani ya ulingo, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Ila akaa akijua Mada Maugo kipigo chake kiko pale pale, huwa akibadiliki. Kwa sababu nimwambia kabisa kule anapokaa yeye kule Chanika.
Chanika.
Tukiachana na Rorya, Chanika. Chanika ni jimbo langu. Chanika kule nishampiga Saidi Mbelwa, anafuatia Maugo, nachukua jimbo lile bila shida yoyote.
Nataka niwaambie Watanzania na mashabiki, Mandonga ni mtu wa kuongea. Amini usiamini kwamba Mandonga kipigo ambacho nitampiga mimi siku zote nacheza nje ya nchi. Juzi nimetoka Norway, natoka Ujerumani. Mandonga hajawahi kucheza nje ya nchi tofauti ya Kenya. Niwaambie Watanzania kwa ujumla, mimi ni Mjaluo, natoka kanda ya Ziwa. Na wahakikishia kwamba Mandonga nacheza naye wapi? Sio Chato. Nacheza naye hapa hapa mkoa wa Geita, Katoro. Katoro wameniambia kwamba pigeni Mandonga. Na waahidi kwamba wana Geita kwa ujumla, Mandonga nimeshampiga, ila nataka nimwambia kwamba afanye mazoezi. Nimeangalia alivyokuwa anacheza hapa. Mwanangu, fanya mazoezi kwa bidii.
Bana Mandonga, neno lako la mwisho kwa wanachato.
Neno langu la mwisho la kumwambia Mada Maugo, nitampiga kwa vitu vikuu vitatu. Cha kwanza mlevi, cha pili mzee, cha tatu mgonjwa. Kipigo kinamhusu tu. Mapigo yake yale yale ni pupu, imeisha.
Unasema?
Nataka niwaambie ndugu zangu, ukae ukijua kwamba Mandonga Mimi naingia jeshi la wananchi, Mandonga ni kondakta pale Morogoro. Mandonga amenizidi miaka 18. Kwa maana hiyo niwaambie kwamba Mandonga, hata nilivyovaa tu mnajua kabisa kwamba shape yangu mnaona ilivyo. Najua kwamba Mandonga nitampiga, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, kwa sababu amesema ni mzee. Sasa tutaona mzee na kijana nani atashinda. Mimi sio mwongeaji sana, mimi ni mtendaji. Ndugu zangu wa Geita, njoeni Katoro, siku hiyo nitampiga Mandonga ngumi ambayo hajawahi kuona. Kuna ngumi ndukulusukucho ni hatari. Asante sana.
Wanachato, sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani na washukuru sana kwa juhudi zenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Chato, Mungu ambariki, ila wakawa wakijua kabisa leo nimegusa kutambika tambiko hili, ila Chato nitarudi tena. Nikitoka kumpiga Maugo narudi Chato. Wana Chato ni nyumbani na Chato lazima niwakilishe. Mandonga mtu kazi. John Pombe Magufuli alikwambia kazi iendelee. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia kwambiaje? Kazi iendelee. Magufuli kwambia hapa kazi tu. Mandonga mtu kazi, mtoto wa taifa hili, Chato ni nyumbani. Asanteni sana, nashukuru sana kwa hilo.
Wala huyo ni Karim Mandonga ambaye anatuambia Mada Maugo kuna ambacho kitamkuta na pambano la raundi 8, lakini limetamatika kwa raundi 2 tu. Pambano ambalo amelimaliza. Nadhani hii ndio kitu ambacho Watanzania walikuwa wanakisubiri kwa Mandonga baada ya muda mrefu sana kutomuona ulingoni, lakini hatimaye hapa Chato anakifanya vile. Karim Mandonga ndio anatamatisha usiku huu. Nikwambie tu jambo moja ambalo unatakiwa kufanya ni kusubscribe na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Robi One TV. Lakini huwezi kufanya hayo yote ukiwa hauna msingi wa afya bora kabisa. Msingi wa afya bora ndio kitu bora zaidi yako. Sisi kama Robi One Pharmacy tunakupa ushauri wa kitabibu, ushauri ambao utakufanya wewe afya yako iwe imara. Fika mtaa Nyamwezi na Kipata pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, utapata sana pharmacy yetu. Lakini kwa wale wakazi wa Kariakoo hapo hapo mtaa wa Msimbazi pia pharmacy yetu inapatikana. Lakini wakazi wa Gongo la Mboto hatujawaacha pweke. Pharmacy yetu ukifika kituo kipya unatupata, na ukifika huko kote unapata kila kitu ambacho unakipata huku. Nikwambie tu sisi tulikuwa Chato kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii. Natumai umeburudika. Sisi kama Robi One tunakupa kila ambacho unatakiwa kukipata na tutakupa swala lolote linalohusiana na ngumi. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nilikuwa naanza na wewe mpaka dakika hii namaliza na wewe, lakini aliyekuwa anafanya nang'aa kama hivyo unavyoniona, kwa maana anatoa picha angavu kabisa, ni John Madevu. Asanteni na kwaherini wanachato.